Ambao mmekuja kuungana nasi katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 36 ya shule na mahafali ya 23 ya kidato cha nne kwa wanafunzi wetu 385 ambao watafanya mitihani yao ya taifa kuanzia tarehe 14 Novemba 2022. Kwa niaba ya wanajumuiya wa shule ya sekondari Buswelu, nawakaribisha wote kwenye tukio hili muhimu na la kihistoria. Kwa hiyo wanangu, kwa niaba ya jumuiya ya Buswelu Sekondari nawatakia heri na baraka nyingi katika mitihani yenu ya taifa na yote mnayostahili katika miaka ijayo.
Naitwa Suzana Clement Kabula. Mimi ni mchungaji, mimi ni mjasiriamali, lakini pia ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nipende kuipongeza au kupongeza umoja wa shule ya Buswelu Sekondari kwa mambo makubwa wanayofanya. Huwa ninawaambia watu kwamba ni rahisi kuchunga ng'ombe 1000 lakini sio mtoto mmoja. Shule yetu ya sekondari ya Buswelu Sekondari ina zaidi ya watoto 2000. Hivyo basi kipekee ninapenda niwapongeze walimu wote wa Buswelu Secondary School, na ninatamani tuungane pamoja kwa makofi, tuwapigie makofi walimu wetu. Leo mko kidato cha nne, ni Mungu amewasimamisha. Kuna wengi ambao mlianza nao, lakini wengine hawapo, lakini wengine kwa sababu moja au nyingine leo hawapo katika nafasi ambazo mzonazo. Ichukulie hiyo kama ni fursa ya wewe kwenda kwenye hatua nyingine. Siku moja nilikuwa ninatembea mahali fulani, nikakutana na vijana, wakaniuliza swali la uchokozi, wakaniambia, mama, hivi mtu anaweza kuharibuje hatima yake? Nikamwambia, ukitaka kuharibu hatima yako, namba moja, korofishana na yule aliyekuumba, yani yule aliyekupa pumzi ya uhai. Namba mbili, nikamwambia, ukitaka kuharibu maisha yako, korofishana na wazazi wako au walezi. Maana ya walezi ni walimu ambao wanakaa na wewe muda mrefu au kwenye jamii inayokuzunguka. Lakini namba tatu, ukitaka kuharibu hatima yako wewe ambaye uko kidato cha nne na wengine wote, ni kwamba kosa kipaumbele. Unapoondoka hapa, mtafanya mitihani, mtamaliza. Usiingie mtaani bila ya kuwa na kipaumbele cha maisha yako. Kitakachosaidia maisha yako ni kipaumbele ambacho umejipangia wewe. What is your priority? Nini ambacho kinakuja cha kwanza unapoamka asubuhi? Mnatoka hapa mnamaliza kidato cha nne, what next? Lazima kama mwanafunzi umemaliza kidato cha nne usiingie kihasara hasara. Hatukuja duniani kutalii, bali tumekuja kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Kidato cha nne, mnanisikia? Mnisikie kwa makini. Huenda Mungu ameruhusu nije kipindi hiki kwa ajili ya mtu mmoja tu hapa katikati yenu. Msiingie mtaani kihasara. Dunia imebadilika sasa hivi, tofauti hata na miaka ya kwetu. Wakati sisi tunamaliza kidato cha nne tulikuwa hatuna smartphone, tulikuwa na vile visimu vya tochi. Sasa hivi teknolojia imebadilika, hakuna kitu ambacho hamkifahamu. Usiingie duniani kule ukiwa mshamba. Mungu amekupa akili, hakikisha unakuwa na kipaumbele unapotoka mahali hapa, usitembee kihasara hasara. Vijana wa kiume, vijana wa kike, huko nje sio pazuri sana, na kama haujajipanga unaweza ukashangaa hatima yako ikaanza kuharibika mara baada ya kidato cha nne. Hakikisha unapomaliza mitihani yako uwe na mipango kazi wakati wa likizo hii, maana ni likizo ya wewe kuingia form 4, amekwenda kwenye kidato cha tano. Hakikisha una mipango kazi, usitembee kihasara hasara.
Hakikisha unakuwa na kitu utakachokifanya baada ya wewe kumaliza form 4.
Jina naitwa William Albert Limbu. Nimefanikiwa kupewa tuzo katika mahafali kama mwanafunzi bora. Safari yangu mimi nimeanza form 1. Ilikuwa mwezi wa 6 ndipo nilipoanza safari yangu ya mafanikio katika elimu. Kwanza kabisa nawashukuru walimu, wamekuwa msaada wangu mkubwa, lakini pia wazazi pia na wanafunzi wenzangu wamekuwa msaada mkubwa katika kunifanikisha nimefika katika mafanikio niliyopo leo. Kilichonifanya kuwa bora, nimekuwa nikifanya vizuri kwenye masomo yangu yote hasa ya sayansi. Nimekuwa nafanya vizuri katika somo la physics, hesabu, chemistry pamoja na biology.
Majina naitwa Hawa Mwinyi, kidato cha nne, naenda kuhitimu mwaka huu. Kwa upande wangu nafurahi sana kwa kuwa sikutegemea kama hii siku ya leo ingetokea, kwa sababu sisi wenyewe tumeshtukizwa. Na pia kutokana na mtihani, naamini kuwa kutokana na maandalizi niliyojiwekea, tunaweza kwenda kufanya vizuri na kufaulu vizuri.
Kwenye swala la mtihani nimejiandaa vizuri, kweli nimejiandaa vizuri mimi pamoja na wenzangu, pamoja na juhudi za walimu walizoweza kunionyesha mimi, nimejiandaa. Nategemea mnamo tarehe 14 niweze kufanya mtihani nimalize nikiwa salama, na mtihani nitaumaliza na natumaini nitafaulu na matokeo yatakuwa mazuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.